Yaani Mungu amenitendea, namshukuru Mungu. Mimi niliona gari likiwa linatoka kwa spidi na likavamia kirikuu baada ya kupigwa faini. Alikosa kwanza amani kwa sababu alikuwa ameshapigwa faini mara ya kwanza, na mara ya pili alipopigwa faini mwelekeo wake ulikosekana wa amani. Ghafla mbele kukawa kunatokea ile gari la polisi. Gari la polisi likawa linatoka na mwendo linawasha na taa. Akasema yeye akachukulia kwamba wanataka kunisimamisha tena, mbona ananitisha na kati tayari nimeshapigwa faini. Ile ile linapokuja ghafla nikaona tairi zinanyanyukia kwenye kirikuu. Nikasema shindwa kwa jina la Yesu, nikazama, nikaja nikashtukiza ni ajali.
Gari halikupasuka tairi kabla ya kukutana na polisi?
Hapana, lilikuwa halijapasuka tairi.
Kwa nini kilitokea sasa mpaka dereva wenu akahama njia?
Dereva hakuhama njia. Dereva wakati tunashuka hivi, wakati tunapanda, yeye alikuwa kwenye center, mimi nilikuwa kushoto. Mimi napanda na gari lilikuwa linashuka la polisi. Kwa hiyo polisi ile la polisi likamwonyesha ishara ya nani taa, kawasha taa. Na yeye dereva wa kwangu akachukulia kwamba dereva wa polisi anataka labda kwa sababu alikuja akaelekea upande wa kwake. Naona alivyokuwa anaelekea upande wa kwake, naye akasema anataka tena kunistopisha na kati tayari nimeshapigwa faini. Tena akasema ndio mimi ghafla tairi zile zikapanda juu. Zile zilivyopanda za gari la polisi lori, nikasema shindwa kwa jina la Yesu, nikazama, nikaja nikashtukiza ajali.
Mlikuwa mnatokea wapi na mlikuwa mnaelekea?
Tulikuwa tunatokea Moshi, tulikuwa tunatokea Sanya tunaelekea Ngare.
Kwa ajali hii unaona labda ni nani alikuwa na makosa?
Kwa kweli mimi nilikuja kushtukiza, yani kwamba dereva wangu mimi alikuwa kwenye center, unaona? Na taa tayari ameshaonyeshwa, na alikuwa mimi nilikuwa kushoto, na tairi za lori ziliingia kwenye gari la kirikuu. Nilivyoona tairi zinakuja mimi nikakemea, na ndio likapiga sehemu ya dereva na ndio likafuata na bodi. Kama hali halisi
Na abiria wote mlikuwa ni wafanyabiashara?
ni wafanyabiashara na ndio na mizigo yao, na hili ndio linalotupeleka mnadani na kuturudisha.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Neema Fredi Mbowe.
Pole.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.